Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesimama hapa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu wangu amenitendea mambo mengi makubwa. Nikaona hadi nafsi inanisuta kuto kumshuhudia. Mungu amenitendea makubwa nikiwa kwenye hii madhabahu. Nina sababu ya kumshukuru Mungu sana sana. Jumapili iliyopita Pastor Nkomo alisimama hapa kushuhudia na akasema tunanyong'onyesha ushuhuda. Mungu anafanya mambo mengi makubwa mahali hapa, lakini shuhuda zetu tunazinyong'onyesha, tunaona kama ni jambo la kawaida, ila Mungu wa mahali hapa ana nguvu sana. Haleluya. Ninamtukuza Mungu sana kule alikonitoa mpaka hapa aliponifikisha ni neema yake. Nilikotoka mpaka nilipofika hapa ni neema yake. Niko hapa kumshukuru Mungu. Mwezi uliopita, I think so, baba alikuwa anafundisha somo la ibada yenye matokeo, na tukafika kwenye kipengele ambacho kumfanyia Mungu ibada na mali zetu. Mimi sikuwa na chochote, sikuwa na lolote, na ndo kipindi ambacho yani nilikuwa napata msukumo wa kufanya kitu kwenye madhabahu na sina chochote, mpaka na mambo mengine nakuwa naota kama hivyo, baba na gari, nikifikiria maisha yangu sina chochote, mbona kama naona mimi baada waone watu kidogo hata wenye uzito wao wanaweza wakachangia chochote. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana moyo. Basi tukaendelea na somo. Siku moja tukajifunza kwenye ibada kumtumikia Mungu pamoja na mali zako. Na nadhani kilikuwa ni kipengele cha mwisho kwenye hili somo. Tulifundishwa hilo somo na baba, ilikuwa siku ya Jumapili, na baba akaomba sana, akatuombea na tukaomba humu ndani sana. Kukawa na uwepo wa Mungu usio wa kawaida sana. Na aliomba watu wapate kazi, akatamka akasema kuna watu watapata kazi, lakini kazi ni kwa ajili ya kufanyia Mungu ibada pamoja na mali zetu. Haleluya. Na mimi ilikuwa ni sehemu kadhaa ambazo tayari nilikuwa nimeshaomba, nimeshatuma maombi ya kazi, lakini sijajibiwa na nilikuwa nishakatia tamaa hilo swala. Kwa hiyo nilivyotoka hapa ile Jumapili siku ya ibada, nikarudi nyumbani nikalala. Ile nimepitiwa tu na usingizi, nikaona baba ananiambia, binti yangu pokea kazi. Mchungaji Epafra Kabelege, chukua kazi nakupa kazi. Nikashtuka. Kabla sijashtuka nikana sasa kazi yenyewe iko wapi? Akaniambia chukua kazi binti yangu. Nikashtuka. Ilikuwa ni mchana tu. Sikuombea wala sikufanya chochote. Nikapotezea, nikahisi kwamba ni mawazo yangu kwa sababu nina uhitaji sana, nina kiu ya kupata kazi. So hiyo ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu nikapigiwa simu sehemu ambayo nilikuwa nimeomba kazi huko Mipango. Nikaenda kwenye bakery nzuri tu. Nikaenda, nilipoenda kuonana nayo yule dada akaniambia basi uje uanze kazi kesho kutwa. Nikarudi, nimerudi Jumatatu hiyo. Jumatatu hiyo nikatamani, yani nikahisi kwamba Mungu tayari ameshanitendea. Nikatamani kweli kuonana na baba. Baba akaniambia, nikamwambia baba naweza kuona, akaniambia nina watu hapa. Kwa hiyo sikuweza kuonana naye, nilitaka nimsimulie. So Jumanne ilikuwa siku ya ibada, bado sija na hiyo shauku na furaha kwamba nimepata kazi. Siku ya Jumanne tena ninaingia ibadani nikapigiwa simu. Niliomba maombi ya kazi sehemu tatu. Nikapigiwa simu tena sehemu nyingine tena. Naingia ibadani, yani ndo ibada ya jioni naitaka kuingia tu, nikapigiwa simu sehemu nyingine tena, naambiwa kwamba uje tukufanyie interview tuone kama unaweza kufanya, utaweza kuanza kazi. Nikaingia kwenye ibada, tukafanya ibada, tukaomba sana. Baba akawa anaomba maombi kwamba utapata muujiza usio wa kawaida, akaongoza hayo maombi, tukaomba, kukawa na nguvu ya Mungu sana. Nikarudi, nimerudi hiyo hiyo Jumanne usiku, nikapigiwa simu tena sehemu nyingine tena, nilikuwa nimeomba kazi, nao pia wakaniambia niende. So Jumatano nikaenda na kote wakaniambia nianze kazi. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana sana. Lakini nikiwa bado katika hiyo sasa mimi ndo nachagua ni wapi niende. Kuna sehemu moja ambayo nilienda kufanyiwa interview. Nikiachana na zote, nilienda kwenye kampuni moja kufanyiwa interview. Mimi mwenyewe wakati naingia pale, sijui mimi mawazo yangu yalikuwa labda naweza nikaambiwa niwe mfagiaji tu. Maana Mungu alikonitoa mimi nilikuwa nafanya tu usafi Benjamin.
Sijasoma, sina chochote, sina lolote, sina mtu ambaye ana cheo kikubwa, sina mzazi ambaye anaweza labda alionga huko, au nina mtu ambaye ameniwezesha, amenipa upenyo wa kupata kazi, amenifanyia connection. Hapana, connection yangu imetoka kwenye hii madhabahu. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu. Ilikonitoa Mungu, mimi na Mungu ndo tunaelewa. Nikafika pale, yani ofisi ni ya kibosi. Yani ni unakaa kwenye kitu unazunguka. Sasa yule mdada ambaye ananifanyia interview akawa ananiambia, tunaongea. Mimi mwisho bado moyo wangu haujakubali kwamba mimi ndo natakiwa kufanya kazi kwenye hii kampuni. Bado haujakubali. Yani ni meneja afu after meneja ndo mimi. Sina elimu, sina chochote mimi, nina cheti cha form 4 tu. Yani nilisoma A level nikaishia form 5. Kwa hiyo nina hicho cheti cha form 4 na kwanza nilishaga kizilaga, sikitumiagi, kinanitiaga hasira tu. Kwa hiyo nipo pale, yule dada akawa ananifanyia interview, baadaye akaniambia sasa uje uanze kazi. Mimi nataka uje uanze kazi. Mimi nimekupenda na utakuwa unafanya kazi na mimi, baada ya mimi utakuwa wewe. Sikuwa nimeamini. Mimi waga ni mgumu kuamini. Nilikuja nikamwelezea baba. Ila bado kushuhudia, yani naona kama siamini. Naenda kazini narudi kama siamini. Naenda kazini narudi kama siamini. Naenda nakaa kwenye ile ofisi siamini. Nikiona sina kazi naanza kujirekodi tu, yani najirekodi, baadaye naanza kujiangalia hivi ni mimi. Niko wapi hapa? Mbona Mungu amenipeleka sehemu ambayo mbali sana? Bado nikawa siamini. Wiki ya kwanza imekata, naenda kazini siamini. Wiki ya pili, wiki ya tatu imekata. Ndo naanza kuhisi sasa naamini. Mimi namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu. Baba sasa hivi tukaingia kwenye somo la ni mbinguni, ni furaha mbinguni. Baba akasema wahubirieni watu ndo malango yako yatafunguka. Unajua, kwa sababu nilishatendewa, sasa naamini kila kile ambacho kitatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Jumatano, Jumanne nilikuwa naumwa, sikuwa sawa. Jumatano nikawa naumwa pia, sikuwa sawa. Jumatano wakati naenda kazini, nikiwa njiani, nikiwa nimefika hapo Kisasa, ninakofanyia kazi ni Kisasa Mall, Capital City Mall. Sasa nimefika pale, nishuke, nivuke, nitake kwenda. Baba akatuma kwenye group zile na mimi nimo, zile declaration na mimi nimo. Sikuzisoma. Mimi nilivyoona watu wamesema amina amina, mimi nikasema amina, ila sikuzisoma. Sasa nilikuwa nipo kwenye bajaji na napita watu wamecomment amina, nikaona mbona amina nyingi, ngoja na mimi ni comment amina, lakini sikuwa nimezisoma. Wakati nashuka kwenye bajaji nitaka kuvuka barabara, nikapishwa na gari lilikuwa linakuja kwa spidi, likanipitia hivi na nasikia kabisa upepo wa gari. Afu ile gari lilivyofika mbele likapinduka. Kwa hiyo nilinusurika ajali mbaya sana sana. Pressure ilinishika, nikafika ofisini nikawa siko sawa kabisa. Nikamwelezea bosi wangu, akaniambia ulikuwaje? Nikaanza kumwelezea, akaniambia pole, hebu relax relax. Akaanza kunituliza, akanipa maji, nikatulia. Kila nikifikiria ile gari lilivyopinduka, nikawa nawaza Mungu ni nini? Ni nini? Baadaye nikakaa nikatulia, nikawa nimeshika simu, nikaanza sasa wakati nimeshika simu ndo nikaanza kusoma sasa nilipo comment amen, alafu sikuwa nimesoma. Nikaanza kusoma zile declaration sasa baba alizoziposti. Yaani nimekuja kusoma baadaye, wakati nasoma naona machozi tu yananitoka. Nasoma naona machozi, yaani nasikia tu yanaingia ndani ya moyo. Baba Mungu akubariki sana.